Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa namna nyingi zinazoonekana kwenye miili yetu. Tunamshukuru sana Mungu, kila kukicha ni afadhali ya leo. Huu msemo nilikuwa nikiusikia tu kwa baba yangu anayenilea sasa, Barikiwa Mwakipesile. Sasa nimejionea mwenyewe. Sasa ninamshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Sio jambo dogo, sio jambo dogo kukaa siku nyingi umesahau vidonge, umesahau sindano, umesahau namna nyingi zinazoumiza moyo wako na mwili wako. Sio jambo dogo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu wa Baba Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Lakini nikujie kwa title hii, kujie kwa title hii, huenda nawe kuna mahali inaweza kukukwamua. Title inasema kwamba midahalo ya Waislamu ilivyovuruga sana ufahamu wangu na kusababisha niwe na mashaka ya kuamini kwamba Yesu ni Mungu. Midahalo ilivuruga sana kichwa changu, ilivuruga sana mpaka ikafikia wakati nikashindwa kuamini kwamba huenda katika jina hili kutakuwa na ujanja ujanja fulani hivi. Kutakuwa na ujanja fulani. Sasa na kwa namna nyingi na wokovu tunavyouona kwa sura uliopo sasa hivi, watumishi wamechanganyikiwa, yamejaa kwao ni masuala ya kutaka pesa tu. Hawajali maisha ya uchamungu na kuenenda kwa adabu na kuwaelekeza watu waishi kwa haki. Hiyo haipo sasa. Watu wengi wameishia, hasa watumishi, kutaka pesa tu. Yaani wao kilichokaa akilini ni pesa sana, ni kuvuta pesa. Ni kuvuta pesa. Sasa habari ya maisha mengine ya uchamungu inakuwa ni changamoto. Hiki kilipelekea mpaka tukashindwa kuna wakati kuusimamia wokovu kwa sababu hatuelewi. Kwa ikabidi tuwe tunasikiliza huku na huku. Mara unaenda kwenye filamu, manake wokovu hauelewi, hakuna chochote unachofanya kwenye maisha yako, unaona kuna vingine, hebu kasikilize vikusaidie kusogeza siku. Tulijikuta tunasikiliza vingi, filamu, miziki ya kila namna, kila takataka za kila namna tulijikuta tunazisikiliza. Namna nyingi tulijikuta tunasikiliza vitu vingi sana. Kwa hiyo nikusii sana, huenda na wewe kuna namna inaweza ikakusaidia. Lakini ilinipelekea nikawa napenda sana kusikiliza mahubiri ya watu wengi. Hatua ya mwisho nilipogonga mwamba nilikuwa nikisikiliza midahalo. Hii midahalo ya Waislamu na Wakristo, kwa kikuta wamekaa pale, kuna maneno mengi yanasemwa. Kwa namna moja au nyingine vilivuruga kichwa sana, kwa sababu sasa sina kwingine pa kusikiliza. Kwa hiyo inabidi muda mwingi unasikiliza tu. Sasa vile vitu, kumbe sikujua kulikuwa na namna nyingi za hila mle ndani, sikujua kulikuwa na namna nyingi mle, sikujua sana hila zilizokuwemo, ndio maana ilipelekea kunivuruga sana. Hata Yesu niliyekuwa nikifundishwa toka niko mdogo, humu katikati nilifikia wakati nikaanza kuwa na mashaka naye kwa sababu ya wokovu ulivyoharibika. Lakini kidogo labda nisome kidogo mahali ambapo walipasoma pakanichanganya sana nikashindwa kuelewa. Nikusomee tu, nikusomee nawe upasikie. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Korinto wa kwanza sura ya 15. Hapa nasoma maandiko waliotusomea kwa ajili ya kutuvuruga vichwa, tukose imani juu ya huyu Yesu kuwa ni Mungu. Takuelezea huko mbele, takuelezea kwamba Yesu ni Mungu na nitakusomea mahali kwingi panadhihirisha yeye ndo mubabe wa wababe. Kwa hiyo nitakusomea, lakini kwa sasa hebu twende Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Nikusomee mahali walipopasoma paka nivuruga kichwa. Walisoma vitu vingi sana ambavyo vilisababisha kakosa imani kwa huyu Yesu. Sasa hebu nikusomee mahali hapa, Na nitakuelezea walipasomaje mpaka pakasababisha tukose imani kwa Yesu, na ndio mbinu zinatumika sana kuvuruga uchamungu na Ukristo moja kwa moja. Sasa hebu twende pamoja mahali hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 13 inasema, lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naona? Sijapasoma vizuri. Kuna namna walipasoma hapa, kuna maelezo ya mwanzo waliyaacha kwa ajili ya kufuta maana iliyokuwa inamaanishwa mahali hapa. Wakasoma kakipengele kadogo tu walikokawekea mabano wao, wanaona hii ni silaha kwenye uwanja wa vita wa midahalo ile inaweza ikawasaidia kuwashinda Wakristo. Sasa walipasoma hivi sura ya 13, ila kini hawakuiweka, ila kini na kama hawakuiweka. Walichokisoma ni kwamba hakuna kiama ya wafu, ndo walisoma kwamba hakuna kiama ya wafu. Wakaendelea wakasema kwamba mstari wa 14, hii 13 hii haya maneno ya mwanzo haya hawakuyasoma hii, lakini na kama hawakuizisoma. Walisoma hii hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Unaona? Wakaendelea mstari wa 14, hii tena kama hawakuisoma hii. Haya maneno tena kama hawakupasoma hapa. Walisoma kwa maana wameanzia hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka, kwa kurukaruka. Wakaja wakaruka tena, kwa sababu Kristo naye hakufufuka, basi Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Kwa maana yake kuna maneno hapa waliaruka, ikaonekana Paulo alipokuwa akizungumza yale alikuwa akiwaambia kwamba basi Yesu hakufufuka, na Yesu hakufufuka, basi imani tunayowahubiria ni bure. Kwa kuna maneno hapa walifumba fumba, wakazibaziba, wakatafuta ya kuongea ambayo yatafuta maana iliyokuwa inatafutwa. Lakini bahati nzuri huku mbele ndo niligundua hila. Baada ya muda mwingi kwenda, nimevurugika sana kichwa, nimevurugwa kwa namna nyingi. Kichwa kimenivuruga, midahalo imevuruga ufahamu kwa namna yoyote. Kwa siku nyingi zimeenda sana, wamesema vitu vingi, wanachambua kwenye Biblia maneno ambayo watayaweka vizuri wao kwa namna watakavyoyaelezea. Kwa yeyote Mkristo atakapoyasikia yale maneno yatamvunja moyo na kuamini kwa habari ya Yesu. Sasa bahati nzuri, wakati yanasomwa haya, tulikuwa kwenye mdahalo ulikuwa mrefu kweli. Sasa wakati yanasomwa haya, tukawa na Biblia karibu, tukaikimbilia. Sasa tukasema hebu na sisi tusifate ushabiki, hebu tuisome kuanzia huku juu. Hebu nikusomee kidogo upate maana kamili, ndio utajua hapa kuna maneno yalifumbwa kutafuta kufuta maana kamili ili kuwafanya watu wasio na elimu sawasawa kuwavuta na kuwafanya wasiamini tena juu ya Yesu. Ukianza 13 nasema mstari wa 12 kwamba basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu wamemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Unaona, ni maneno yalisomwa kwa ajili ya kutuvunja moyo, lakini ukisoma kuanzia huku juu ndio unakuja unapata maana kamili. Huku juu kuna maneno mengi yamesemwa, kuna maneno mengi yamesemwa kwamba, hebu ngoja nikusomee hapa kuanzia mstari wa kwanza kwamba basi ndugu zangu na wasii Ile Injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria, isipokuwa muliamini bure. Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale 12. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja katika hao wanaoishi hata katika wanaoishi hasa hata sasa. Unaona, kumbe Kristo alifufuka. Ukisoma hapa, naenda tu haraka, nasoma pafupi. Ni maneno huku chini kuanzia mstari wa 13 humu yalisomwa kwa ajili ya kutuvunja moyo kwamba tusiamini juu ya Yesu kuwa alifufuka, na tusiamini kuwa ni yeye ni Mungu, tusiamini chochote juu ya Yesu, kutufuta kabisa takataka zote kwenye kichwa chetu tulizojifunza kwa habari ya Yesu Kristo. Sasa ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, hii Korinto wa kwanza 15 mstari wa kwanza, ndo unakuja unapata maana kamili. Ndio unakuja unapata maana kamili kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo popote utakaposikia fundisho maelezo haya au maelezo popote yakipotosha, ni vizuri ukajua kwamba ni kwa sababu tu hujajifunza vizuri. Yesu Kristo alifufuka na yu hai mpaka leo. Sasa hebu nikujulishe kwa nini tunavunjwa sana moyo na kushindwa kuamini kuwa Yesu ni Mungu. Nataka tu nikujulishe kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yaani hapa nikujulishe tu kwamba Yesu ndo mubabe wa wababe, ndo baba wa kila mtu, ndo chanzo cha kila kitu unachokiona duniani. Asili ya mambo yote unayoyaona duniani, yeye ndo sababu. Yesu ni Mungu. Nahitaji nikusomee hapa, hata kwa namna yoyote watakapohitaji watu wote kukupotosha, basi imani yako iwe inafahamu yanayoendelea. Lakini hebu nianzie mstari wa kwanza hii. Yohana mstari wa kwanza. Yohana mstari wa kwanza. Yohana mstari wa kwanza. Yohana 1 mstari wa kwanza. Nikusomee tu kwa utaratibu ili asije yakakuchanganya maneno haya. Inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Nataka nikujulishe kwamba Yesu ndiye Mungu. Kwa asikudanganye mtu yoyote. Asikudanganye mtu yoyote, na hila zozote za namna yoyote zisikufanye usiamini kuwa Yesu ni Mungu. Sasa nataka nikuthibitishie kwamba yeye ndo sababu ya kila kitu kuwako, ndo yeye. Kwa lugha zozote ni vizuri ukawa nazo, ukawa makini nazo sana. Kwa nahitaji nikujulishe kuwa Yesu ni Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno,